Bwana, mchezo umetamatika kwa Taifa Stars kupoteza katika uwanja huu wa nyumbani wa Benjamin Mkapa. Niko na shabiki wa Taifa Stars kama unavyoweza kumshuhudia, alikuja amejiandaa kweli kweli akiwa na ramani ya Tanzania, lakini pia Mungu ibariki Tanzania, lakini hali imekwenda ndivyo sivyo. Bwana, kwanza pole.
Asante, asante.
Mambo yameendaje huko?
Ndo futibolu, ndo futibolu. Ndo mpira, tumepoteza, tutajipanga kwa game ijayo. Kwa tusikate.
Mlitegemea?
Hamna, mpira ndivyo ulivyo bwana. Tumefanya makosa kidogo, tumeadhibiwa. Kwa tutajipanga kwa game ijayo. Hamna kumlaumu. Tumefanya makosa kidogo, tutajipanga kwa mchezo ujao unaofuatia. Kinachonisikitisha zaidi washabiki wenyewe, yani washabiki wa Tanzania wenyewe afu wanavaa jezi za Kongo na kuwa na support wa Kongo, ndio kinachoumiza zaidi. Kwa nini hatuipendi nchi yetu? Yaani tunakuwa, yani ukiangalia uwanjani mashabiki walikuwa wengi, unaweza kusema labda ni wa Kongo, ni wa Tanzania, lakini wengi wanakuja kusupport Kongo, kitu ambacho kinakatisha tamaa. Kwa nini hatuipendi nchi yetu? Hatuipendi timu yetu? Mpira timu yote inafungwa. Makosa madogo tumefanya, tumeadhibiwa, lakini sio tatizo, tutajipanga kwa mchezo unaofuatia. Kwa hiyo kinachofuatia tushikamane wote, tuwe kitu kimoja. Support Tanzania yetu, timu yetu ya taifa. Tumefanya makosa, tumeadhibiwa, ndio vitu vya mchezo, ndio mpira unavyotakiwa. Elewa.
Unaiona Stars ikipenya hatua hii na kuingia hatua inayofuata?
Mimi na imani kubwa sana tunafanya vizuri, tutaingia Morocco msimu 2025, tunaenda Morocco. Tunafuzu AFCON, tunafuzu bila mashaka kabisa.
Unadhani Stars walichemka wapi siku ya leo?
Ni mchezo tu, mchezo tu, mchezo. Tumefanya makosa, tumefanya makosa, tumeadhibiwa.
Hatupigi kula.
Mchezo tu. Siwezi kumlaumu mtu yoyote, tumefanya makosa, tumeadhibiwa. Elewa.
Viongozi lakini pia wachezaji wamefanya kinachostahili.
Yaani kila mtu amefanya uwezo wake, mpira ndivyo ulivyo, tumefanya makosa, tumeadhibiwa, hakuna wa kumlaumu. Na kinachoniuma zaidi ni Watanzania ambao wanavaa jezi ya Kongo kushabikia Kongo. Wako wengi ambao hata nawafahamu kwa majina wanashabikia Kongo. Yaani wanaonekana wa Kongo ni wengi kuliko Watanzania, kumbe ni Watanzania. Hicho kinaumiza sana. Kwa hiyo hatuipendi timu yetu. Wasaliti. Hata kama tukifungwa bado naipenda timu yangu Tanzania, Taifa Stars, siwezi kuhama Tanzania.
Wachezaji wameridhisha.
Mimi yani, kama nilivyokuambia, narudia tena, siwezi kumlaumu mchezaji yoyote. Wamepambana, tumefikia, tumeadhibiwa, tumefanya makosa, tumeadhibiwa. Mpira ndivyo ulivyo. Kwa hiyo siwezi kumlaumu mchezaji yoyote wala kocha wala nani, siwezi kumlaumu. Ila waambie kabisa Watanzania wenzangu, tubadilike. Shabikia kitu, usifuate mikumbo ya watu. Huo ni ujinga kabisa. Ujinga kabisa. Ulaendo ndo kila kitu. Kama ukubali cha kwako, basi hata mke wako akichukuliwa utafurahia. Elewa. Mke wako akichukuliwa mbele yako utafurahia tu. Utapiga makofi mke wako anachukuliwa. Tumeelewa. Timu ya taifa ni kama mke, inauma. Watu tuache ujinga, tushabikie timu yetu. Tuipende timu yetu. Wewe kama unampenda mke wako, kwa nini usipende timu ya taifa? Timu ya taifa ni kama mke, anaumiza. Tuache ujinga. Ujinga una. Hivi aliongea kwa uchungu kabisa, tuache ujinga. Tunasapotije timu ambayo haikuhusu? Limeniumiza sana. Wapo marafiki zangu mimi ambao nawajua, tunacheza nao mpira mitaani huko. Wanavaa jezi ya Kongo, mimi nawajua, tunacheza nao mpira mitaani. Elewa? Yaani ndio kitu cheki ujinga kabisa. Ujinga kabisa. Wewe unashabikiaje kitu ambacho hakikuhusu? Hata umekuja kufanya nini uwanjani? Unavaa tena, kinachoumiza zaidi unavaa jezi ya nchi nyingine. Huo ni ujinga. Ujinga brother, yani naumiza sana.
Baadhi ya mashabiki wanadai kocha.
Hayo maoni yake, lakini nachoamini wachezaji wamejituma, tumeadhibiwa. Mimi siwezi kumlaumu kocha.
Mi na haki yaweza kumlaumu kocha kwa sababu timu ilifanya vizuri mwanzo, lakini kadiri ilivyokuwa inaenda, kwa sababu wale ni wachezaji wakubwa na wale wana energy kubwa, kwa hiyo wachezaji walitumia energy yao yote, nguvu zao zote, lakini baadaye ikaonekana walichoka. Ukiuangalia mchezo jinsi ulivyokuwa unaenda, hasa walivyoonekana wamechoka, kocha alitakiwa asigafilike kufanya hesabu mapema, lakini kocha aliendelea kuamini wale wale ambao tayari. Mfano mimi naangalia kama Mzize. Mzize alikuwa yani kama kila kikamata mpira anaenda chini, maana yake alikuwa anamuonesha kocha kwamba nimechoka. Yani kocha pale amezingua kwa namna, kocha amezingua kwa namna ya kufanya hesabu. Yani amechelewa, mwenzake anawaona wanafanya hesabu watatu, wakati ni timu ambayo iko vizuri. Yeye anaona kabisa mpira mwingi ulikuwa unapigwa kupitia kwa Kibu, mpira mwingi unapigwa kupitia kwa Samata. Sasa kutegemeana na ule upishano wa wale watu ambao tayari wana nguvu na ni watu wana experience. Kwa hiyo ikaonekana kwamba wale wachezaji walitumia nguvu kubwa kupambana toka kipindi cha kwanza mpaka wanafika dakika ya 80 tayari mchezaji amechoka. Kocha alitakiwa aone hilo mapema kwamba wachezaji wangu wamechoka. Si kuna watu wamewaita, mtu akishachoka hata kama ukimlazimisha kitakachokuja kutukuta ndio iko hapo.
Kwamba mchezaji anatumika mchezaji mmoja, anapotumika mchezaji mmoja maana yake anachoka.
Lakini kwa dakika ya kipindi cha kwanza walionyesha mchezo mzuri, mbona kipindi cha pili
Ni sawa. Nikisikiliza swali lako lina maana na ndio kile kile ninachokizungumza. Mwanzo walikuwa bado wana energy, yani walikuwa bado wana nguvu. Kwa hiyo wakajitahidi kupambana na kwa kweli waliwaweza. Ukimwangalia kama Hussein alimuweza yule jamaa ambaye ni striker mzuri sana, lakini alimuweza. Lakini kwa sababu ya energy kubwa ndio inatakiwa umuweze. Kwa namna ile sasa kipindi cha kwanza wameenda vizuri. Kipindi cha pili tayari energy imekuwa hamna, yani wamechoka wachezaji.
Unafuata, unatamani kikosi kifanyie marekebisho?
Yani shida mimi sioni kwamba ni kikosi. Yani shida zaidi mimi ninachokiona ni ucheleweshaji wa kufanya mabadiliko wakati tayari ushawaona wachezaji wako wamechoka. Mfano kama Mzize. Hapa kuna washabiki walikuwepo hapo mpaka wameamua kupiga kelele, mtoe Mzize, mtoe Mzize, mtoe Mzize. Akamtoa Mzize, akamweka yule pale, lakini alipomweka yule jamaa alionekana kidogo ameongeza energy. Kwa sababu gani? Bado anayo energy. Kwa hiyo kocha kinachotakiwa aangalie wakati kwamba wachezaji wake anapokutana na timu kubwa, aangalie kwamba wachezaji tayari washatumia energy kubwa. Kwa hiyo dakika ya 70, dakika ya 80 hii ni ya kutoa hesabu. Tayari mchezaji alishakuonesha kwamba mimi mwanzo nilitumia energy kubwa. Kwa hiyo hapa sasa hivi energy yangu, yani nguvu zimeisha. Kwa hiyo inahitaji hesabu. Yani Mzize alimuonesha kocha mapema sana. Kila akikamata mpira anaenda chini. Kwa hiyo mimi kwa kweli wachezaji sio na walaumu sana, kwa sababu kiukweli timu tuliocheza nayo sio timu ndogo, lakini mimi naimlaumu lawama zangu kwa kocha. Alichelewa kufanya hesabu kwa sababu timu ilionekana kabisa kwamba mwanzo imecheza vizuri na mwishoni ndio maana umeona tumekuja kufungwa goli mbili dakika za mwisho, kwa sababu wachezaji, mpira ukipigwa mbele hamna mchezaji, kwa sababu tayari ile kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, wamechoka. Kwa hiyo mimi maoni yangu, kocha awe makini. Ukocha ni kuangalia udhaifu wa wachezaji wako na timu pinzani. Sio ukocha ni kuangalia timu pinzani tu. Unaangalia na timu yako kwamba timu yangu sasa hapa sasa walipofikia wamechoka, yule ni mtoe, yule ni mtoe, yule ndio maana anahesabu pale benchini. Yani kama hatajielewa mapema hatutaweza kufuzu. Kama hatajielewa mapema, anachelewesha kubadilisha wachezaji namna ile. Kocha mbinu ni chache.
Sasa kwa maono yako ni kitu gani kifanyike ili watu wapate kwenda mbele Taifa Stars?
Yani mimi nadhani cha kufanya zaidi, yani mimi kwa sababu tukisema tutafute wachezaji wengine, mfano ni ukweli wanasema Msuva hana timu, lakini tunaweza, yule sio kwamba ni mchezaji. Sisi hatusajili mtu kwa sababu ya timu, sisi tunasajili kwa sababu ya professional ya mchezaji. Ni sawa na leo nilikuwa nikisikia uchambuzi.